Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi halaqatin jadida maa qissati Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Ndugu Waislam, alipokuja mjumbe kutoka kwa mfalme kutaka tafsiri ya ndoto ya mfalme, Yusuf bila ya kinyongo kwamba mie wamenifunga hawa kwa dhulma, mwanamke kanitaka yeye, alafu amenichukua amenipeleka jela, sasa wanataka msaada kutoka kwangu na mie sitaki mpaka wanitoe jela. La, qala tazrauna 7 sinina daaban fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma taakulun thumma yati min ba'di dhalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun thumma yati min ba'di dhalika 'amun fihi yughathu an-nasu wa fihi ya'sirun. Mjumbe akachukua tafsiri ya ndoto akampelekea mfalme. Mfalme akaelezwa, bwana, ndoto yako ya ng'ombe 7 walokonda ni miaka ya ukame itakuja, na ng'ombe 7 walonona ni miaka ya faida na mazao ambayo iko usoni. Sasa hii miaka hii italiwa na miaka ile ya chaka na ukame na ukavu. Kwa hiyo tufanye taratibu maalum za kuweka chakula vizuri, tuwe wenye hikma katika kutumia kwetu, tusije tukakosa chakula tukafa njaa. Mfalme akahisi haya ni maneno ya busara, haya ni mambo ambayo yataokoa roho za watu na nafsi za watu. Kasema, nani alokutafsiria ndoto kama hii? Kamba ndo yule yule Yusuf. Akaambia sasa, mwiteni Yusuf, toeni jela, mwambieni anakuita Malik, mfalme wa Misri anakuita. Mtu kama huyu anakaa jela? Mtu kama huyu anataka awe karibu na mfalme, awe chief advisor. Hawa niwewauliza hawa, ndoto hii maana yake nini? Wameniambia adghathu ahlam, kama sivyo tungekufa njaa sie. Yusuf anatuonesha njia. Thumma yati min ba'di dhalika amun fihi yughathu nnasu wa fihi yasirun. Tena nawaambia baada ya miaka hiyo sasa utakuja mwaka ambao watu watapata sasa mvua, watapata mazao, watapata faida. Mfalme asema la, waqala almaliku utuni bihi, mleteni mbele yangu, nataka kumuona mwenye personal, nimuone mbele yangu kijana huyu. Falamma jaahu rasul, akaondoka mjumbe sasa anakwenda kumwambia Yusuf, unaitwa mfalme, kishapata tafsiri ya ndoto, kafurahi mno, sasa unaitwa, anakuhitajia. Alipofika mjumbe kwa Yusuf, qala, Yusuf akasema irji ila rabbik, nenda kwa bwana wako huyo, fasalhu, muulize, ma balu niswati allati qata'na aydiyahun, waulize wale wanawake waliokata viganja vyao kwa ajili yangu, waulize wale wanawake walionitaka mie, kisha uulize mimi nimefungwa kwa kosa gani. Yusuf hapa akatumia ujanja. Angetoka tu jela, watu angejua kweli ni mtu wa kurepu watu, mtu wa kubaka watu, ni mbakaji. Kabaka kafungwa, sasa leo kapata msamaha kutoka kwa mfalme. Lakini Yusuf anasema mie sitoki mpaka kuthibitike kwamba mie nilifungwa mazuluma. Sasa wakusanywe wanawake wote waliojikata mikono yao, na mwanamke wa waziri akusanywe, iulizwe ilikuwaje Yusuf kaenda jela kutoka hivi hivi? Hapana. Angalia Bwana Mtume anasema rahimallahu Yusuf, Mwenyezi Mungu amrehemu Yusuf. Ingekuwa mtu mwingine kwa shida na vishindo vilivyokuwa jela amepata nafasi kwamba leo natolewa, angetoka tu moja kwa moja. Nitakiani kuishi katika shida. Lakini Yusuf akatumia busara, asema kwanza ijulikane wazi mimi kisa gani kilichonifanya nifungwe. Basi irji ila rabbika fasalhu ma balu niswati allati qatta'na aydiyahun inna rabbi bikaidihinna alim. Mungu anajua vitimbi vyao, lakini nataka watu nao wafahamu nini hasa lengo lao walikuwa. Wakakusanywa wanawake wote, mfalme katoa oda, haya waite, njoni wanawake nyie.
Ma khatbukunna idh rawattunna Yusufa an nafsi, hebu nielezeni ilikuwaje kuhusu kadhia ya Yusuf? Mbona mlimtaka Yusuf nyie? Vipi kafungwa jela Yusuf? Kwa makosa gani Yusuf? Qulna hasha lillahi ma alimna alayhi min suu. Sikiliza sasa baraatu Yusuf. Ma alimna alayhi min suu, wanasema hasha lillah, hatukujua baya lolote kwa Yusuf, hakuna ubaya wowote alotaka kutufanyia, hakuna dhambi lolote alotukosea, isipokuwa kafanya mambo mke wa mfalme, mke wa waziri, na sisi tukashirikiana, tukataka yeye sasa awe mpenzi wetu, lakini yeye kazulumika. Ma alimna alaihi min suu. Mke wa waziri akatoka naye, qalat imraatu laziz alana hashasa alhaq, katoka kasema, bwana ni kweli kabisa, sasa ukweli umejidhihirisha, uongo umejitenga, sasa hivi ukweli umedhihiri. Mimi ana rawattuhu an nafsihi, mimi ndo mkosa, mimi ndo nilomtongoza, mimi ndo nilomtaka, mimi ndo nilomwita kwa ajili ya machafu. Rawattuhu an nafsihi wa innahu la min as-sadiqin. Na Yusuf ni mkweli kabisa, hakutaka kufanya machafu, lakini sisi tukamlazimisha na hivi na hivi. Mwenyewe akaitarifu mbele ya mahakama, mbele ya kadhi, mbele ya Malik Misr, ikaonekana la kumbe Yusuf kafungwa mazluman, na wanawake hawa wenyewe wamekiri mbele ya mfalme kwamba wao ndo walomkosea. Yusuf ni mkweli. Dhalika liyalama anni lam akhunhu bilghaib, apate kujua mume wangu kwamba mimi sikumkhini, kitendo hicho sikukifanya. Haya ni maneno ya Yusuf. Katika tafsiri nyingine ni maneno ya Imraatul Aziz. Ala kulli hal, siyaqul hadithi hapa inajieleza yenyewe, apate kujua huyo mume wangu anni lam akhunhu bilghaib, kwamba alipokuwa hayupo kitendo hiki sikukifanya hasa. Wa anna Allaha la yahdi kaida alkhainin, na Mwenyezi Mungu haongozi wala hawapi hidaya wala hawezi havithibitishi vitendo vya watu makhaini, wenye kukhini waume zao au wake zao. Wama ubariu nafsi, na sitakasa nafsi yangu, sitakasi nafsi yangu. Inna nafsa la amaratun bisu, hakika nafsi ina kawaida ya kuamrisha watu kufanya machafu. Illa ma rahima rabbi, isipokuwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa rehema yake. Inna rabbi ghafurur rahim, Mola wangu ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Sayyiduna Yusuf ilipotambulikana kwamba kafungwa kwa dhulma, mfalme akatoa amri. Waqala almaliku utuni bihi astakhlisuhu linafsi, ituni bihi, hebu mleteni mbele yangu Yusuf. Sasa atakuwa ni macho yangu Yusuf, atakuwa mukhlis kwangu mimi, atakuwa mtu muhimu mbele yangu. Falamma kallamahu, akatolewa jela sasa baada ya kuthibitika kwamba yeye ni mazlum. Akatoka Yusuf akaja mpaka kwa mfalme. Alipozungumza naye akamuuliza, unataka nini Yusuf? Chagua katika wizara, chagua katika vyeo unavyoviona hapa, useme mwenyewe unachokitaka. Anasema falamma kallamahu qala innaka alyawma ladaina makinun amin. Usijali Yusuf, wewe leo umemakinika, aminun kabisa, uko salama kabisa. Qala ja'alni ala khazaini al-ard. Yusuf aliona kwamba waziri wa mali ni mbadhirifu, mali zinatumiwa mahala ambapo sipo, mali zinaharibika, mali hazina mwenye kuzihifadhi vizuri. Akaona hii posti hii inataka mtu mwenye kuchunga mali, mwenye kuchunga fedha za watu. Kwa hiyo akataka yeye kuichukua wizara ile, akasema ij'alni ala khazaini al-ard inni hafidhun alim. Kama unaniambia nichague cheo ninachokitaka, nifanye niwe waziri wa fedha, wazirul mali, hakika mimi hafidhun alim, nitahifadhi mali na ni mjuzi katika habari hiyo. Basi Yusuf akapewa wizara ile. Wakadhalika makanna liyusufa fil ardi yatabawwa'u minha haithu yasha, Mwenyezi Mungu akamweka katika ardhi akawa sasa anatasarraf kwa njia anayotaka yeye biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Allah Anasema nusibu birahmatina man nashau wala nudhi'u ajra almuhsinin, sisi tunampa rehema zetu tunayemchagua na hatupotezi kabisa ujira wa watu wema. Tizama, walakin Allaha ghalibun ala amrih, Mwenyezi Mungu ni mshindi juu ya mambo yake. Kamtoa Yusuf katika mihna, kamtoa kisimani, kamwokoa na hasad, kampeleka marikiti, kamwokoa na vitimbi vya wanawake, kamwokoa kutoka jela. Leo anapata wizara, na si hapo tu, sio mwisho wa hapo. Tutaona mishwaru Yusuf, ila aina wasala Yusuf ibnu Yaqub alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Sasa miaka ile aliyoitabiri ya njaa ikaanza kunyemelea nchi ya Misri, ikawa vyakula hakuna. Yusuf keshajua sasa kwamba miaka hii inakuja kama alivyotangaza katika ndoto. Mazao yakahifadhiwa vizuri katika miaka ile ambayo ilitabiriwa kwanza ya mazao makubwa, maghala yakajazwa, ikawa vyakula watu wameneemeka, na yeye ndo mwangalizi wa hazina zile. Lakini miji jirani ikawa katika ghafla, haikujua habari hizi. Njaa zilipoingia katika miji ambayo baba yake Yusuf Yaqub na watoto wake wanaishi, ikawa moja katika mudunul mankuba, miji ambayo imekuwa victim na vitu kama hivi vya ufukara na ukame, ikawa watu wanahaha kutafuta chakula. Lakini watu wa Misri ya mutmainin, wametulia, wanatumia kile ambacho kimehifadhiwa, hakuna kabisa shida ya njaa. Ikabidi sasa miji jirani inatoka kuja zao Misri. Wamepata habari kwamba Misri yupo mfalme hodari, yeye kahifadhi chakula, na wakati huu wa njaa anatoa sadakati, watu wananunua, wanachukua chakula kutoka kwake, wanapeleka katika miji yao. Sasa sisi huku Kanaan, sisi huku katika ardhi nyingine, Yaqub na watoto wake, njaa mnaiona imeenea, tusije tukafa njaa. Nendeni Misri watoto wangu, mkanunue chakula kama watu wanavyokwenda. Tunasikia kwamba yupo mfalme, mfalme bora, mfalme mzuri ambaye yeye kahifadhi chakula. Sasa shida zinakabiliwa kwa chakula kama hizo, hawajui. Sasa wanakwenda kwa Yusuf walotaka kummaliza. Wajaa ikhwatu Yusufa fadakhalu alayhi, wakaondoka kwao wakaingia Misri. Sayyidina Yusuf kakaa anawaona jopo la ndugu zake wanaingia, kuwaona tu, Qurani inasema faarafahum, akawatambua, huyu Yahudha, yule Shamun, yule kadha, wote akawatambua kwamba hawa ndiyo ndugu zangu walonipeleka kisimani wakataka kunimaliza, ndo hawa hawa leo wamekuja. Angalia Mwenyezi Mungu alimwambia nini? Latunabbiannahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun, utawaeleza wewe Yusuf jambo hili wanalokufanyia wakati wenyewe hawana habari wala hawakutambui wewe nani. Sasa umefika wakati wa kuthibitika maneno ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha idha qala sadaq, Mwenyezi Mungu anaposema ni ukweli mtupu, la ghubara fihi. Wa idha ahada aufa biahdi, na akiahidi Mwenyezi Mungu anatekeleza tu ahadi yake. Faarafahum wahum lahu munkirun, yeye amewatambua lakini wao wapi, hawamtambui. Walamma jahazahum bijahazihim qala tuni biakhin lakum, Yusuf akawatambua akaambia, nyie mmekuja mmetaka nini? Sisi bwana kwetu mkame, chakula hamna, tumekuja angalau kununua tupate chakula, baba yetu mtu mzima na hivi na hivi. Yusuf anawasanifu akaambia haya. Sasa Yusuf kutizama tizama, ikawa hamuoni yule mdogo wake Binyamin, akawa na wasiwasi asije naye kafanyiwa kama nilivyofanyiwa mie, kwa kuwa sie ndo tulikuwa tunapendeza kwa baba. Akaambia, je, ndo nyie tu nyumbani kwenu? Baba yenu vipi? Mdogo wenu mwingine yuko wapi? Kaambia sie tunaye mdogo wetu, lakini ndo hawezi kuja kwa kuwa kulikuwa na mdogo wake mkubwa wake mwingine ambaye baba alikuwa anampenda sana, huyo kafa huyo. Sasa sisi ndo tulotuhumiwa kwamba tumemuua sisi. Sasa baba haturuhusu hata siku moja kuondoka naye huyo mdogo. Huyo Yusuf alikuwa jitu baya tu kwetu, wanamsema mbele yake, kumbe ndo mwenyewe.
Yusuf akaambia, basi mie nakwambieni, ituni bi akhin lakum min abikum, nataka muniletee huyo mdogo wenu upande wa baba yenu. Ala tarauna anni ufi lkail, hamuoni kwamba mie ndo mwenye kutia mazao haya na kupima na kugawa? Wa ana khairul munzilin, na wote wanashukia kwangu na mimi ndo mbora wao hapa. Fa in lam tatuni bihi fala kaila lakum indi wala taqrabun, kama hamtomleta ndugu yenu basi na mie siwapeni kitu mpaka muje naye nimuone, nihakikishe kweli, baadaye nitakupeni mnachokitaka. Wale sasa wakaona wamepewa mtihani. Sisi tulimchukua Yusuf tukamfanyia vitimbi tukammaliza, baba akawa halali kwa huzuni. Leo tunaambiwa tukamchukue na yule mwengine, atakubali? Tutaaminiwa sisi? Tutakufa njaa tu. Lakini wakamwambia Yusuf, hai sanurawidu anhu abahu wa inna lafailun, tutakwenda tutambembeleza baba yake, lakini sisi tunahisi ni kazi kubwa umetupa, tutafanya hivyo. Lakini waqala lifityanihi ja'alu bida'atahum fi rihalihim la'allahum ya'rifunaha idha inqalabu ila ahlihim la'allahum yarji'un. Falamma raja'u ila abihim qalu ya abana muni'a minna alkayl fa arsil ma'ana akhana naktal wa inna lahu lahafidhun. Yusuf akafanya mbinu, mizigo yao ile kila kitu ikawa sasa wamejaziwa kila kitu katika mazao na nini na pesa walizokuja nazo. Yusuf hakuzichukua, kazijaza mule mule katika mabegi yao, kazi paki pamoja na mizigo, anawapa free ndugu zake. Qala hal amanukum alayhi illa kama amintukum ala akhihi min qabl. Walipoingia kwa baba sasa, baba, tumenyimwa sisi, tumeambiwa hatupewi chochote mpaka twende na ndugu yetu mdogo, na huyu mfalme anaelekea yeye ni mtu mzuri, kwa hiyo tumemueleza familia yetu ilivyo na nini. Tulipomtaja mdogo wetu akasema lazima amuone, anataka kumuona. Kwa hiyo tupe, tukishafika na mdogo wetu tutapata kila tunachokihitajia. Baba akasema vipi? Mnakumbuka mliponiambia Yusuf ni wapeni yarta wa yalabu wa inna lahu lanasihun, mlinipa viapo hapa athqalu min aljibal, mkanitolea viapo hapa na taukidat, alafu mlikuja mnalia Yusuf hamnaye. Leo mnataka kumchukua na huyu mkammalize. Fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Nitakupeni, lakini muhifadhi, mwenye kuhifadhi mkuu ni Mwenyezi Mungu, na yeye ni arhamur rahimin. Walamma fatahu mataahum wajadu bidaatahum ruddat ilayhim, ndio walipofungua mizigo yao walipewa chakula wakati ule, na zikawa zile hela na fedha ambazo wamekwenda kwa ajili ya kuzinunulia chakula, ruddat ilaihim, zimerudishwa katika mizigo yao. Alhasil, Yaqub mwisho aliwapa ndugu yao mdogo Yusuf, kaambia haya, Binyamin huyo mchukueni, nendeni naye, kwani hali sasa hivi zinakaribia kumaliza watu katika vijiji, chukueni. Wakamchukua wakaondoka naye kwenda zao kuelekea Misri. Yaqub akawapa wasia, ya abnai, waqala ya baniya la tadkhulu min babin wahid, musitumie mlango mmoja katika kuingia kwa mfalme, wadkhulu min abwabin mutafarriqa, tumieni milango tofauti tofauti. Wakafuata wasia wa baba yao, wakaingia katika jumba la mfalme kwa milango tofauti tofauti. Walipoingia tu, Yusuf akajalia katika ile mpangilio wao, Binyamini anapitia mlango wake, mlango huu alopitia ndo yupo Yusuf alayhi salam. Walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allahi min shay'in illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha wa innahu ladhu ilmin lima allamnah walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Yusuf alipomwona ndugu yake Binyamin, awa ilaihi akha, akamkumbatia, akamchukua, akatabasam, akafurahi naye, akamwambia maneno, kaambia qala inni ana akhuk, mimi ndugu yako, fala tabtais bima kanu yamalun. Manake kamuelezea, kamsimulia kisa na vitu walivyomfanyia ndugu zake hawa, kaambia usiwe na wasiwasi kwa waliokuwa wanakufanyia, mimi ni Yusuf ambaye nilikuwa ni mkubwa wako, na haya yote yasikutie wasiwasi, ndio mwisho wa kila kitu biidhnillah. Fala tabtais.
Yusuf baada ya kuwapa sasa mizigo yao na kila kitu chao na chakula akawajazia na akawapa hadhun wafir, fungu kubwa katika walichokihitaji, na pesa zao akawarudishia katika mabegi yao. Akawa sasa hataki mdogo wake arudi, anataka abakie naye pale Misri. Sasa atafanya nini? Akatumia hila, akawaambia wale wapimaji na askari, chukueni pishi ya mfalme ambayo ndio inatumiwa kupima, muifiche katika mizigo ya ndugu hawa, hasa katika mzigo wa Binyamin, ili watakapoondoka anadi mwenye kunadi aseme pishi imeibiwa, na atakayekamatwa atafungwa. Mimi sina nafasi, nikimchukua ndugu yangu huyu nimweke, watasema kwa nini kamchukua? Wataanza kushuku mambo mengine, wataanza kufikiria vingine, na baba kule pia vile vile atakuwa na huzuni zaidi. Lakini ikiambiwa kwamba kaiba kidogo itakuwa afueni. Kwa hiyo ichukueni pishi, tieni katika mabegi yao, ili apate kunadi baadaye mtu kwamba pishi imeibiwa. Ndio anasema falamma jahazahum bijahazihim ja'ala siqayata fi rahli akhihi thumma adhana muadhinun ayatuha al'iru innakum lasariqun. Walipotaka kuondoka tu wameshapeki mabagi yao wanaondoka, ikanadiwa, jamani, kuna pishi ya mfalme imeibiwa. Watu wote waliokuwa hapa ndani waeke mizigo yao chini, naanza searching sasa. Askari wakaja haraka haraka, wakaanza kuwa search, wakaanza kwa wale mizigo ya wakubwa, wale vijana wengine wanatafuta. Hikma hiyo imefanywa tu, hakuna wizi uliotokea, lakini Yusuf anataka kumbakisha ndugu yake katika ardhi ya Misri apate kufurahi naye, aliwazani naye, apate kumweleza mambo ya baba yake Yaqub na hali ilivyokuwa nyumbani miaka yote. Basi mpaka mwisho askari wakaanza kumalizia katika mzigo wa mwisho wa Binyamin. Wakifungua tu wakijifanya wanatafuta tafuta, wakaitoa pishi katika mzigo wake. Pale pale wakashtuka, wanaambia vipi, mnatafuta nini? Qalu nafqidu suwaa almalik, tunaitafuta pishi ya mfalme. Waliman jaa bihi himlun ba'ir wa ana bihi zaim. Qalu tallahi laqad alimtum ma jina linufsida fil ard wama kunna sariqin, sisi tumekuja kwa ajili ya kutafuta riziki tu, sisi wezi bwana. Vipi, mbona unatushuku sisi? Ambia subirini. Ikatoka pishi katika begi la Binyamin. Anawauliza, fama jazau, tumlipe nini mtu kati yenu kama tutamuona pishi kaiba? Nyie mnakaidi kwamba nyie siwezi. Sasa nini malipo yake mtu tukiipata pishi? Wale wana hakika kwamba hakuna mmoja kati yao aloiba. Sasa fama jazauhu in kuntum kadhibin, tumlipe nini kama nyie kweli ni waongo, kama kweli pishi tumeipata kwenu? Qalu jazauhu man wujida fi rahlihi fahuwa jazauhu kadhalika najzi zalimin, yeyote mtakayempata anapishi kati yetu mlipeni mnavyotaka wenyewe. Hayo ni malipo ya mtu dhalim. Wakiwa na hakika na confidence kwamba sisi siwezi na hatukuiba, kumbe pishi imo. Basi ikasachiwa ikatolewa. Anasema Mwenyezi Mungu, thumma stakhrajaha min wi'ai akhi, akaitoa katika begi au chombo cha ndugu yake. Kadhalika kidna li Yusufa ma kana liyakhudha akhahu fi dini almalik illa an yasha Allah narfa'u darajati man nasha wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Wa hawakutambua mitego hii wala hila kama hizi, lakini Yusuf kafanya maksudi apate kukaa na nduguye, na ikatoka pishi ile, akaambia mnaona mumeiba hii pishi, kaiba mdogo wenu. Wale wakashangaa, wakaambia huyu ndo tabia yake huyu, hata mdogo wake Yusuf alikuwa na mwizi hivyo hivyo, alikuwa anatuibia kila kukicha, baba alikuwa anampenda bure, hawa watu sijui vipi hawa. Yusuf akatabasam. Ndio maana wanasema qalu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl, huyu akiiba mkubwa wake kaiba kabla ya hapo, wote wezi hapo, yeye na mkubwa wake wote wezi. Fa asarraha Yusufu fi nafsihi walam yubdiha lahum, lakini Yusuf akafanya siri, hakusema kitu, akataka kuwaambia kwamba nyie waongo, ye Yusuf kaiba wapi, wakati Yusuf ndo yeye. Lakini fa asarraha Yusufu fi nafsihi walam yubdiha lahum, hakusema kitu. Qala antum sharrun makana wallahu a'lamu bima tasifun, Mungu anajua mnayoyasema, kama Yusuf alikuwa mwizi au hakuwa mwizi, Mungu ndo anajua zaidi. Angalia walivyo Walibadilisha pale pale, huyu na ndugu yake wote wawili wezi. Qalu ya ayuha alaziz, wakaanza kunyenyekea, ewe waziri. Sasa azizi hapo, waziri kaichukua ile posti ya mfalme ya waziri almali. Alaziz ni laqab ya kila waziri wa mali. Mwanzo alikuwa anatajwa waziri yule ambaye alimchukua Yusuf akamlea kama ndo Aziz. Sasa hapa ni Yusuf ndo anatajwa Al-Aziz. Al-Aziz sio mfalme mwenyewe hapa, ni waziri mali. Mfalme baadaye Yusuf atachukua kiti hiki baada ya mfalme kuondoka. Inna lahu aban shaykhan kabira, huyu bwana baba yetu ni mtu mzima mno. Fakhudh ahadana makana, tunakuomba mmoja kati ya sisi mababe tuchukue mmoja awe ni mahala pake, huyu mdogo mwache aende kwa baba yake salama. Inna naraka minal muhsinin, tunakuona we ni mtu mwema, kwa hiyo tubadilishie, mchukue mmoja kati yetu, huyu mwachie ende kwa babake salama. Qala maadha Allah, Yusuf akasema haiwezekani kabisa, audhu billah an nakhudha illa man wajadna mataana inda, mwizi alopatikana na chombo ndani ya mzigo wake ndo atakayechukuliwa hatua. Hatuwezi kumchukua mtu mwingine kwa madhambi ya mtu mwingine. Wala taziru waziratun wizra ukhra, vipi mwingine aibe au hukumiwe mwingine? Huyu huyu aloiba ndo tunamtaka sisi, huyu huyu. Kwa hiyo Sayyidina Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam akawaambia, sichukui mmoja kati yenu, huyu ndo atachukuliwa hatua, na nyie mlobakia sasa, kama mtajua nyie la kumwambia baba yenu mtasema nini, mtajua nyie huko mtakakofika. Tumwache Yusuf na ndugu yake, tuangalie vipi yalivyotokea baada ya kurudi kwa baba yao, na ilikuwaje huzni ya Yaqub baada ya kukosa mtoto wake wa pili ya Binyamin. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufaidika na visa hivi na kupata ibra ndani yake. Taqabbal Allahu minni wa minkum as-siyam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.